Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu, jambo Tanzania. Wananiita Abi Mastori hapa. Ni jina ambalo sasa hivi liko katika sehemu yake hivi. Mimi nataka nikwambie leo tuna simulizi yetu ambayo tumeletewa hapa studio, inaitwa Hatima Yangu. Hii ni simulizi ambayo ameleta Beatrice kwa kumzungumzia rafiki yake ambaye anaitwa Nila. Tuliishia pale sehemu ya kwanza kwamba Nilam ndio amekwenda kuogelea na yuko katikati ya bahari, na kipindi yuko katikati ya bahari yule kijana akawa anahitaji mapenzi na Nilam akapiga makelele. Kitu ambacho alichomwambia yule kijana akamwambia, wewe unahitaji kweli mapenzi na mimi, lakini siwezi kufanya mapenzi na wewe. Yale makelele kiukweli yule kijana ambaye anaitwa Yona yalimstusha na kuona hichi ni kitu cha ajabu, kwa sababu tangia aanze shughuli ile ya kuwafundisha watu kuogelea kwamba hajawahi kukataliwa na mwanamke yoyote, kwa sababu Yona ni mzuri sana. Jinsi ukimuona hivi yuko kama mwanamke, sura yake ilikuwa nyembamba hivi. Yona yeye alikuwa ni Mgogo, kabila lake ni Mgogo, na kwa mara ya kwanza alishuhudia kumuona msichana mzuri, lakini na yeye vile vile anastaajabu kwa nini mwanamke mzuri yule alipiga makelele na kusema kwa nini unataka kuniingilia. Kipindi kile Yona anaendelea kutaka kumbuguzi ili aendelee kupata penzi kwa yule msichana. Yule msichana alipiga makelele, lakini mwanaume ni mwanaume, alifanikiwa. Alifanikiwa zumuni lake la kuhitaji yale mapenzi, lakini kabla hajafanikiwa vizuri, rafiki yake Beatrice naye akaenda na kijana mwingine akamwambia, huyo ni mgeni, usimfanyie kitu kama hicho. Kwa nini Beatrice alimwambia vile? Kutokana na yule kijana mwingine alimwambia tabia ya Yona jinsi alivyo, na ndio maana Beatrice akasema twende tukawahi haraka. Kiukweli Nilam aliokolewa na akarudi paka pembeni ya ufukweni. Baada wako pale pembeni ya ufukweni, ghafla ilikuja gari moja ya rangi ya nyekundu hivi, Land Cruiser. Pale kuna kijana mmoja alishuka akiwa ametapakaa damu mwili mzima, huku mkononi mwake ameshika kisu, akawa sasa anapiga makelele huku anasema lazima nijiue. Kipindi kile anasema lazima nijiue, akawa anakimbilia katika ile milima ya pale Coco Beach, na maana katika yale mawe makubwa. Kitendo kile amefika pale katika lile mawe yale makubwa, akawa anataka kujirusha huku anapiga sana makelele na analia kwa nguvu. Nilam aliona lile jambo na akavaa ujasiri wa kumfuata taratibu taratibu yule kijana ambaye aliotaka kujiua pale. Nilam alitoka kwa nguvu na kwenda kumfuata na kumsihi, usijiue, kwa nini unataka kujiua? Kitu gani ambacho ulichotendewa mpaka leo hii unataka kujiua na umesimama hapa na kisu na umeshuka katika gari zuri? Sitarajii kama mtu msomi kama wewe unaweza ukajiua. Yule kijana akamwambia, usinisogelee huku we dada, nitakuchinja na nitakuua. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Nilam alimsogelea na yule kijana kitendo anataka kumpiga kisu, na Nilam akakidaka kile kisu. Sehemu namba 2 inaishi hapa, usikose tena sehemu ya 3. Hatima Yangu ndo simulizi ambayo iliyofika studio. Wananiita Abi Mastori. Hichi kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti sana kwenu nyinyi wa Tanzania.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.